Sasa kama ukisema ni woga, ni woga au nini, potelea mbali, lakini kuwa jiwe sikubali hata. Ndio. Sigeuki nyuma. Ndio. Maana ama tulikusudia kweli ama tulitania. Ama tulikusudia kweli kujenga nchi ya haki, ama tulikuwa tunatania tu. Sasa kama tulikusudia, hatuwezi tukarudi nyuma kwa kelele za wapumbavu na wanyonyaji. Tutakwenda tu, tutapata matatizo, tutapata majizi humu humu, tutapata wanyang'anyi humu humu, tutapata watetezi wa mabepari humu humu, watazidisha kelele, lakini tutakwenda. Wanaotaka kugeuka mawe, geukeni. Maana mimi nadhani tunao viongozi wengine watageuka mawe tu. Ndio. Tunao viongozi watakuwa mawe kwa vikelele kidogo tu, na wao wanaanza kuingia tena, wao vile vile wanaanza kuingia katika kelele, huyo kweli, lakini kweli tunakwenda wapi huko? Sasa uliingia msafara huu kutafuta nini? Na safari umeambiwa ndefu hii bwana. Ndio. Watu wabovu wabovu hivi hawafiki huko. Lakini umejidai kuja katika msafara, unadhani ni mlo hapa njiani, kuna mlo hapa njiani. Kuna matatizo ya kujenga nchi ya namna hiyo. Mnajifunga. Ndio. Kama mnajenga nchi ya namna hiyo. Lakini tunao viongozi wanadhani ni mahala pa kula hapa. Unakula kula, mara utazame huku, mara utazame huku, mara ugeuke nyuma. Watakuwa mawe. Tusikubali matatizo haya yakatudanganya danganya. Walikuwepo wakoloni hapa, walituambia hivyo. Tulisema tunataka kujitawala sisi. Kwa nini tutawaliwe na watu wengine? Tukaambiwa mengi, mtafungwa, mtafanya nini, mtafanya nini. Tukakataa. Walikataa watu wachache tu. Wengine waliogopa kukataa kwa sababu walikuwa na vikazi vyao, wananyonya makombo ya wakoloni. Wengine tulikataa. Na wakati ule vile vile ilikuwa hapo ile hao hao wanadhani nini, ndio hao hao. Tukakataa. Leo tunajitawala. Tunayo matatizo lakini tunajitawala. Si Tanzania ya leo sio ile. Matatizo yetu hayawezi yakafanya tukasahau tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Si Tanzania ya leo si ile ya wakoloni. Wajerumani pamoja na Waingereza kwa jumla yao walikaa hapa miaka 80. Walifanya nini? Sisi mwaka huu ndio tutapitiliza mwaka wa 20. Haya ni majitu yalikuwa matajiri, yana elimu, yana kila kitu cha kuendesha watu maskini, kuwasaidia watu maskini. Miaka 80 walituacha tuko wapi? Sisi miaka yetu 20. Hatuna wasomi, hatuna injinia, hatuna chochote. Wakati tunaachwa hapa na wanatucheka. Waambie mtawezaje kujitawala, hata sindano hamwezi kutengeneza. Lakini tuko wapi leo? Wanasoma wote wale wanasoma. Wananiambia, oh, wewe hii upe yako hii walimu hawatoshi. Potelea mbali hawatoshi, lakini vitoto vinasoma. Hao hao waache upe yao hii inawaumiza. Wanasema hivi hivi. Haya mabomba yanayotoka nje ya Tanzania yanasema hivi hivi, upe inawagandamiza. Ndiyo. Napigwa vita kusomesha watoto wadogo pale, tunapigwa vita kwa sababu tunasomesha watoto. Ndio. Acheni, eti tutapata neema, tutapata neema kuacha kusomesha watoto. Halafu Watanzania wengine wanaanza, lakini kweli, lakini kweli gani mtakuwa mawe tu? Kweli gani ya kuacha kusomesha? Tuhangaike, lakini watoto wetu wasome. Jambo kubwa ni kumwelimisha mtu, hakuna jingine. Tuwaelimishe. Elimu ndogo potelea mbali, hata chini ya mti, hata mwalimu mmoja. Nawashukuru sana walimu. Hata tungekuwa na walimu wa kutosha, nataka mwalimu mmoja kwa. Asante. Ingekuwa na walimu wa kutosha, wataka mwalimu kwa wanafunzi watoto hata 30 mwalimu mmoja. Sasa walimu wetu wale wanafundisha hata 80 anafundisha. Fundisheni. Fundisheni, msiogope. Tuko vitani. Tunaijua hali yetu. Tunaijua ya kweli.